Niwapongeze sana washiriki, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama kuonyesha moyo huu kuunga mkono juhudi za kuonyesha vivutio vya wilaya yetu ya Lushoto. Lakini tukio letu limepambwa zaidi na mamlaka nyingine. Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufaa, Mheshimiwa Jaji Kiwelu, umetuheshimisha sana. Tunakushukuru sana mkuu wetu wa chuo cha uongozi wa mahakama, lakini na makamu wako Mheshimiwa Chua, mmeipa hadhi na thamani kubwa sana ili jambo. Lakini na washiriki wote, lakini wapongeze wale wa baiskeli. Mimi nimetembea kilomita 5, wao wameenda kilomita 30. Wamenikuta pale ninaemba vibaya sana. Sema tumeanza katika historia ya Lushoto, tumeanza, na nashukuru Mheshimiwa Jaji kwa kauli yako kwamba mwakani itakuwa ni walkathon kubwa na pengine tutaongeza na kilomita. Na kwa vile umesema mwaka huu umenitishia hali ya hewa, mimi naanza mazoezi kuanzia leo, tutakutana mwakani. Nawashukuruni sana.
Hali ya utalii hifadhi ya mazingira Magamba kwa kweli mwaka kwa mwaka inapanda, na hii inatokana kwamba miaka ya nyuma miundombinu ya barabara ilikuwa haiko vizuri. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye hela ya msaada wa COVID-19 alitoa jumla zaidi ya shilingi milioni 214 kutengeneza miundombinu ya barabara ile ambayo tumepita. Na ndio maana mnaona hapa leo tumefanikisha hili jambo. Kwa kuboresha hiyo miundombinu ikiwa madaraja madogo madogo mpaka kufika ya maeneo haya, imesaidia sana watalii wa ndani na watalii wa nje kuja eneo hili. Kwa miaka miwili iliyopita tulikuwa tunafika kwa mwaka wastani wa watalii 2500. Lakini kwa miaka hivi karibuni tunaenda mpaka 3800, tunaenda mpaka 4000. Na kwa event hii tunaamini kabisa imehamasika watu, wameona, na tunaamini kabisa tutazidi kufikia malengo zaidi zaidi na zaidi.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kuunga mkono hii marathon au walkathon adventure ambayo ni kwa ajili ya kutangaza utalii wa ndani. Hizi ni jitihada tu za kuhamasisha utalii wa ndani ili kufikia ile azma ya kufikia watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025 na kufikia mapato ya dola bilioni 6 ifikapo mwaka 25. Hii ni mwanzo tu. Ninatumia nafasi hii kama mwakilishi kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii kuwakaribisha Watanzania wote kuungana au kufanya kuungana na wenzetu wanaoandaa mbio kama hizi au matembezi kama hii haya kwa ajili ya kutangaza utalii wa ndani kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Nawashukuru.
Utalii huu wa Magamba Nature Forest nimeuenjoy kwa sababu nimeweza kukimbia, nimeweza kutembea kilomita 5 na nimeweza kujionea vivutio mbalimbali ambapo ni pamoja na mapango ambapo watu wa zamani walipokuwa wakijihifadhi kwa ajili ya matukio mbalimbali, kwa ajili ya ulinzi na usalama pia.